Tunamsimamisha mtu, tuko sawa? Tuko na legendary wanamuita Mr. Blue Baisa Busy Babylon, ana majina mengi sana ndugu yetu.
Yeah. Naam, naam.
Kwanza hongera ndugu yangu, vibe kama lote, show ilikuwa kali sana.
Asante. Nashukuru sana.
Wakazi wa Mtwara hii wamemwona Busy Babylon kwa mara ya ngapi jukwani, na unahisi mwaka huu wamekuwa na mapokezi gani kwako?
I say nikisema ni hesabu mara ngapi nitakuwa muongo, lakini kwa haraka haraka niseme ni zaidi ya mara 100.
Ndio eh? Zaidi ya mara 100.
Yeah.
Okay, mwaka huu tumeiona imekuwa kubwa sana ndugu yangu Busy, na tumeona show yako pale ndugu yangu.
Asante kwa hilo.
Hebu tuwazungumzie watu wa Nangwanda mwaka huu.
I say watu wa Nangwanda wameniambia kwamba kuwepo kwenye game kwa miaka 20 haizuii bado kukubalika. So ni jinsi ya wewe unavyojitengeneza na bidhaa yako na kuwaaminisha watu kwamba je, kile wanachokiwaza ndio hicho utawapa. Hiyo nimejifunza leo.
Moja ya event kubwa ambayo uliifanya kwenye maisha yako kuweza kupata certificate, kwa sababu watu wanasema bwana Mr.
Yeah.
Blue hajawahi kupata tuzo yoyote, lakini legendary Mr.
Sure.
Two alisema hapana, Busy Babylon anastahili kupata nafasi kubwa kabisa.
Yeah. I say nashukuru kwa hilo. Asante.
Busy alivyopigiwa simu au alivyoambiwa kwamba bwana tunaenda kukuheshimisha kuwa ni mmoja wa wasanii marejendari Tanzania, Mr. Blue alijisikiaje?
Kiukweli siku ile sikulala. Sikulala kwa sababu kama navyoambia mashabiki zangu kwamba naitwa Nyani Zee. So nimepitia mikuki mingi sana. Kwa hiyo siku ile Mr. Two alionyesha kwamba kuna watu japo wachache wanathamini kile nilichokifanya kwa miongo miwili. So nilipokea kwa mikono miwili na ilinitia pressure kubwa sana kwa sababu sikuwahi kufikiria kufanya kitu kama kile. Nilitaka labda siku nitangulie mbele za haki watu ndo wafanye, au labda sitaki mwenyewe nifanye mimi. Unajua siku zote ukifanya kitu hapo ujisifie mwenyewe inakuwa mbaya, lakini nashukuru Mungu Mr. Two amenionyesha moja ya mafanikio nilikuwa nayawaza, nimeona kwa macho yangu mwenyewe nikiwa bado na nguvu na nguvu ya kutazama.
Yeah, Blue Blue mimi nakumbuka kipindi inatoka mwaka 2002 kitu kama hicho, mwaka 2003 mimi nadhani niko darasa la tatu kitu kama hicho.
Na tatu ya. Sure. Ah, ulikuwa la tatu eh?
Niko darasa la tatu.
Eh bwana eh.
Ni ngoma ambayo mpaka leo ukiisikiliza Mr. Blue bado inaishi kwenye maisha ya watu.
Nashukuru sana.
Lakini sidhani kama kipindi ambacho inatoka Busy Babylon ilimpatia mafanikio ambayo kama watu tulikuwa tunahisi au tulikuwa tunafikiria. Blue huyu hapa anataka tueleze ukweli wa Blue Blue.
Kiukweli Blue Blue, nisipoishukuru Blue Blue nitakuwa sina shukrani duniani. Kwa sababu hata wewe unanioji hapa kwa sababu jina langu naitwa Mr. Blue. So Blue Blue ni nyimbo ambayo ndio imenipa jina la kutambulika kwenye muziki. Naitwa Mr. Blue, kumbuka. So haikunipa hela lakini imenipa jina. So nisipoishukuru Blue Blue, I said nitakuwa mchoyo wa fadhila. Nashukuru sana nyimbo yangu ya Blue Blue.
Okay, watu labda sasa hivi wanakuangalia Busy Babylon kuchange kutoka kwenye Blue, nadhani kuna stage hapo ya miaka kadhaa ilipita, na producer ambao mimi nadhani nilikuwa nasikiliza ngoma zako nyingi mpaka mapozi na vitu vinginevyo alikuwa Malem Loy.
Yeah, true. Yeah. Roy Buku.
Na nilijaribu kufuatilia baadhi ya interview zako, walisema Loy alikuwa anakukataza kabisa kuchana. Busy Babylon akaingia kwenye kuchana rasmi.
Sure, yeah.
Alibadilika ghafla tu.
Kweli.
Upepo gani Busy aliuangalia akasema hapana bwana, huko kwenye kuimba imba huko mimi mnanichanganya.
Niliangalia baada ya kufa producer wangu mwaka 2008 pale game ilibadilika.
Oh yeah.
Of course walikuja vijana wengi nao wanaimba vizuri. So nisiwe muongo, niseme tu nilipata changamoto kwa sababu nilikuwa ndo nabadilika sauti na nakuwa mkubwa na vizazi vipya vinakuja. Nachomshukuru Mungu, nilikuwa nikitengeneza nyimbo zangu naimba na kurap. So nikafikiria njia nyingine. Unajua siku zingine hata kwenye vita ukiona bunduki haitoshi unaweza kuja hata na mawe. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilikuja na mawe kwenye vita, na hii rap ndo mawe. Nashukuru Mungu watu wakanipokea kwenye rap na safari yangu ikaendelea mpaka leo.
Moja ya historia kubwa ambayo Mr. Blue umeiweka kwenye muziki wetu ni hali ambayo ulikuwa una support sana. Mimi nadhani nakumbuka Nyandu alishawahi kuizungumza hii kwangu, nishawahi kumfanyia interview akaniambia Mr. Blue ana love sana na watu ambao huenda hata wewe huwajui na amewasaidia watu wengi kwenye muziki. Still watoto wa Kinondoni pale. Lakini kwangu mimi nikarudi nikasema nikikutana siku na Busy nimuulize hawa ambao alikuwa anawafanyia mazuri, kwa sababu malalamiko ya watu wengi sometimes unaweza ukamsaidia mtu asilipe vile. Je, kwa Busy kwake ilikaje?
Kiukweli nimshukuru Mungu, kitu ambacho naweza kusema baada ya kupoteza style yangu ya kuimba, Nilirudi mtaani na kula ugali kachumbari na washikaji zangu wale. Pale nilijifunza kwanza maisha ni kusaidiana. So kitu kinachonifanya kunisukuma kusaidia ma underground, naamini ikicheo alichonipa Mungu sio cha milele. Na kuna siku ataniuliza nilifanya nini. Tumeona wengi wanafanya. Diamond ni msifu sana, ametoa wasanii wengi, wengine wanajitahidi, lakini Diamond ni msifu zaidi. So kwa mimi siwezi kuwa tena kama Diamond, lakini naweza kufanya kitu gani kwa kile Mungu alichonijalia, naweza kusupport japo kidogo. So ndo naingizia sauti wangu, naingizia sauti yangu wa my underground, kuonesha hata kama uwepo wangu wa kimuziki hautakuwepo, basi kuna japo kitu kidogo cha kuniongelea kwamba niliwahi kusupport watu. Hicho ndo kitu ambacho kinanisukuma kufanya hivyo. Yeah.
Miaka michache nyuma watu walikuwa wanasema Busy Babylon na Diamond Platnumz hawapatani kabisa kutokana na mapenzi ambayo yalikuwa yanaendelea ya star mmoja, sitaki kumtaja sasa hivi, lakini tunaona mpaka leo hii still Diamond anakuheshimu na Wasafi Festival Busy Babylon anaperform na bado heshima ikiwepo kwenu. Hili kidogo tunataka uliweke sawa Busy. Kulikuwa kweli na shida baina yako na Diamond Platnumz kipindi kile?
Kwa historia ya Diamond nafikiri siku mwenyewe ataielezea vizuri, lakini Diamond mimi ni moja ya wale my underground nilikuwa na support. Leo ndo huyu. Si umeelewa? Ila hapo katikati, unajua mara nyingi mashabiki wanapenda kutengeneza vitu ambavyo mimi naweza kuita ni vizuri wakati mwingine, kwa sababu tukitaka Yanga na Simba wawe washikaji tutamaliza ule uchachi wa ile nini. So kwa mimi Diamond sijawahi kuwa na bifu naye, kwa sababu siwezi kuwa na bifu na mtu ambaye nilimsupport awali akawa star mkubwa, afu tena nimzuie asiendelee kwenye ndoto zake. Uongo. Lakini kuna changamoto za katikati zilitokea, na hii ni kwa ajili ni kutokana na hii jina la Simba, na mimi nataka nichangamshe tu. Lakini at the end of the time, mimi kwanza sio Simba, ni binadamu. Cha pili, mimi kwanza ni Yanga. Leo ndo naeka wazi mimi Yanga. Alafu cha tatu, Diamond mshikaji wangu, si umeelewa? Alafu kingine cha nne, sasa hivi nina jina jipya, naitwa Nyani Zee. Asanteni sana.
Mr. Blue, umeperform ngoma nyingi sana, lakini Mboga Saba ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa zaidi. Tutegemee kuona kazi nyingine kati yako na Alikiba?
Yes, kwa sababu Alikiba ni ndugu yangu kabisa, sio msanii mwenzangu. So nafikiri mashabiki wamekuwa wakitaka sana hiyo ngoma. Nitaongea naye Ali na tutaingia jikoni, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuimba. Wategemee hiyo mashabiki.
Upepo umekuwa mkubwa sana kwenye soko la mapiano kwa wasanii wa Tanzania. Blue, unaingia kwenye mapiano hivi karibuni, tutegemee kuona ngoma yote ya mapiano?
Sehemu ambayo siwezi kuingia ni jela na kuiba na kuvuta bangi nimeacha, lakini kazi za muziki zote nahusika nazo.
Kwa hiyo tutakuona kwenye mapiano.
Si ni muziki? Mimi nafanya muziki, nitafanya muziki wa aina yoyote, mradi uingizie kipato changu na kazi yangu, kwa sababu niliacha shule kwa sababu ya muziki. Siangalii mtu usoni.
Sasa tupate ufafanuzi hili.
Mzee wewe umekuja? Ah, sema.
Sasa hivi ni kweli kwamba wasanii wa zamani mlishindwa kupeleka muziki kimataifa?
Hapana, tulijaribu kupeleka pale tulipoweza, kwa sababu kwa mfano kama Mr Nice, Mr Blue, mimi nimeshafanya show Kenya miaka hiyo, Uganda, Rwanda, Burundi, South Africa, lakini tuliishia machaka fulani. Hao walokuja wapya wamechukua pale tulipoishia, wamepeleka sehemu zingine mbele, na wao pia hawajaupeleka rasmi. Kuna wataokuja wataukabidhisha mikono salama. Ndio game inavyoenda mkubwa wangu.
Sawa sawa. Kitendo cha wasanii wa Tanzania kuimba lugha moja ndio kinadidimiza muziki wenu kuto kupenya kimataifa zaidi?
Hapana, haididimizi, kwa sababu lazima tukubali kwamba sisi ni Waswahili, na tunapoenda kutangaza mziki wetu lazima tuwe na identity ambayo itatutangaza. Ukiimba Kizungu ina maana unataka na wazungu waelewe. Kuna Waswahili wengi hawajasoma, mkubwa wangu. Kwa hiyo siwakatazi watu waimbe Kiswahili na siwakatazi watu waimbe Kizungu. Cha msingi mziki ufike.
Sawa bwana Kabaiza, tunashukuru sana.
Bwana, nashukuru waandishi wa habari.
Shukrani.